Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Laeli Valentino, nimetoka Dodoma, wilaya ya Mpwapwa.
Umetoka Dodoma Mpwapwa.
Ndiyo.
Ndiyo, karibu.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kansa ya ziwa la upande wa kushoto.
Kansa ya ziwa.
Ndiyo.
Karibu.
Ni siku moja ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuwa tu napita pita. Kuna mama mmoja anaitwa Mateo, rafiki yangu, aliniita akasema, wewe mwenzio nishawahi kutoa ushuhuda kwa madhabahu ya Inuka Uangaze, mbona wewe mnakuona kama unateseka sana?
Aha.
Nikasema
Ulikuwa na kansa ya ziwa.
ndiyo, la upande wa kushoto.
Ulienda kupima.
Ndiyo, ndiyo.
Wakasema na kansa. Aha, huyo mama akakwambia
Alishawahi kuja kutoa ushuhuda hapa.
alipona.
Ndiyo.
Haya, tuambie.
Basi nikaenda kwake akanipa maji ya siku 7 na mafuta.
Ndio.
Nikanywa na mengine nikatumia.
Aha.
Akaniambia kesho mtume atakuwa Tabora kuna kongamano.
Aha.
Nikaenda
Ukaja Tabora
kule kwake kwenye TV.
kwake. Ndio.
Nikachukua maji yangu na mafuta ya kula.
Aha.
Nikaa naenda, niliyatumia ndani ya siku 3, nilipona.
Maji ya siku 3.
Ndiyo.
Ukawa unatumia.
Nilikuwa nakunywa mengine nayapaka.
Umejuaje ulipona?
Niliona maana hadi damu zilikuwa zinanitoka na usaha.
Njoo, njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haya mama. Ziwa lilikuwa linatoa damu na usaha.
Ndiyo, ndiyo.
Na kulikuwa na nini ndani?
Yaani kabisa ukifanya hivi kama chuchu inataka kutoka, afu ilikuwa huku kwa juu imeweka kama maupele fulani.
Mweupe kama usaha.
Ndiyo.
Na madaktari walisema hii ni kansa.
Waliniambia kansa, ila wakaniambia basi sijui tu wanifanyia operation, nikakataa.
Ukakataa. Sasa ulipopata maji ya upako ukatumiaje?
Ndiyo. Nilikuwa nakunywa mengine nayapaka ile siku.
Unapaka. Nini kikatokea?
Yaani baada ya siku 3 mtume nilipona.
Ukaona ule usaha haupo.
Haupo.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa usaha unamwagika.
Ndiyo.
Sasa kuna usaha tena.
Hamna.
Ziwa liko sawa.
Lipo safi kabisa.
Baada ya kupona ulienda kupima.
Nilienda wakasema sina.
Wakasemaje? Hauna kansa.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Shuhuda ya pili, tuambie kwa haraka.
Juzi tulipokuwa kwenye mkesha ule wavuka na chako.
Ndio.
Sasa nimerudi nyumbani asubuhi, nimeenda kuoga.
Nyumbani.
Nilipotoka kuoga ndio
Nyumbani wapi sasa?
nipo kwa kakaangu hapo Kinyerezi mwisho.
Ulikofikia ukaenda kuoga.
Ndio nimetoka kuoga. Sasa ile napaka mafuta ya miguuni nikaona kama yani lile nyoka lilokufa sasa lile gamba lake lilikuwa linatoka huku chini ya unyayo.
Kama kwenye unyayo.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini kingine?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo pia, sina mtoto bado.
Sasa hivi tumbo likoje?
Sasa hivi tumbo haliumi, naomba mtume uniombee, nataka watoto mapacha wa kike na wa kiume.
Mume unaye? Basi nyosha mikono juu. Yesu amekufungua. Mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Amen. Pigia Yesu makofi.